Ya kumiminwa. Ndipo Kristo Yesu alipomimina uhai wake, ndipo Kristo Yesu alipotolewa kama sadaka, jinsi ilivyoteketezwa nini, ilivyoteketezwa juu ya madhabahu sadaka ile, na harufu yake ikaenda juu. Ndipo Yesu Kristo aliposulubishwa juu ya msalaba. Ina maana ramani na mchoro wa msalaba ni ile madhabahu ya kuteketezwa. Maana juu ya madhabahu ya kuteketezwa mwanakondoo ama mnyama wa kafara aliteketezwa juu ya madhabahu ya kuteketezwa, lakini mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliteketezwa juu ya madhabahu. Ina maana alisulubishwa juu ya nini? Juu ya msalaba. So unaona ya kuwa usipokaa katika utulivu na ukaelewa mchoro wa Injili jinsi ilivyoanza, huwezi ukajua utimilifu ama ukamilifu wa Injili kwa jumla. Sasa watakatifu wa Bwana, Waisraeli wanakataa ufalme wa Mungu, na ndio maana tunapitia kitabu cha Yohana sura ya 3 ili tuone Myahudi aliyekuwa tena mwalimu na Farisayo, mwana wa Farisayo, naye akiwa ni mwalimu wa Israeli, naye akimwendea Yesu kwa jeuri nyingi, maana Wayahudi walijua ya kuwa wao walikuwa ni wana wa ufalme kwa kuzaliwa, lakini ufalme kwa kuzaliwa waliharibu mpango ule, na kilichofuata ni sasa ikawa ni ufalme wa Mungu, lakini katika kuingia. Ndio maana kuiteka. Ndio maana Yesu anasema hivi, ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nini? Wenye nguvu. Na tangu enzi ya Yohana Mbatizaji inatekwa na wale wenye nguvu, lakini si nguvu ya mabodi, si nguvu ya kuinua vyuma, ni nguvu katika neno la Mungu, nguvu katika maisha matakatifu, nguvu katika unyonge. Ndio maana Paulo anasema katika unyonge wake yeye ni nani? Katika unyonge wake yeye ana nguvu. Sema, katika unyonge wangu mimi nina nguvu na hakuna atakayeniweza. Hata virusi vya korona havikuniweza na havitaniweza kwa jina la mwenye nguvu. Na mtu mmoja aseme ni Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, Wayahudi wanafanya nini? Wayahudi wanajua ya kuwa wao ni wa ufalme wa Mungu. Walijua ya kuwa wao ni wana wa ufalme kwa sababu walikuwa wana wa Ibrahimu. Lakini Yohana Mbatizaji anawaambia kuwa msijivune ya kuwa nyinyi ni wana wa Ibrahimu, wala nyinyi si wa ufalme wa Mungu. Lakini Yohana anawaambia kuwa ametumwa ili amwandalie Yesu njia, lakini Yesu alikuwa anakuja kufanya kazi ya uleta wokovu. Sasa Yohana anawaambia watubu ili wabatizwe kama njia ya kuwaonyesha kuwa wana dhambi hata wao wana waliyekuwa wa ufalme, ili sasa Yesu akija na kuleta nini? Wokovu, wapate kukubali. Ndio maana hii inatupa sasa picha ya kuwa ubatizo wa Yohana ilikuwa ni ya toba kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3. Huyo ubatizo wa Yohana ilikuwa ni kama njia ya maandalizi kwa ajili ya wokovu uliyekuwa unaletwa na Yesu. Hebu sasa tuende kwanza kwenye Yohana sura ya 3 ndio nikupeleke kule. Usidhani ya kuwa tupo katika Mathayo sura ya 3, lakini tupo katika Yohana sura. Hebu tuanze tena Yohana sura ya 3. Twende kwa jina la Yesu. Naomba uwe makini kwa sababu Mungu anataka kufanya kitu jioni ya leo. Kila siku ni siku mpya, na unachohitaji kwenye maisha yako, kama mwili wa mwanadamu na tumbo la mwanadamu inavyohitaji chakula, ndivyo mwili wako wa kiroho inavyohitaji neno la Mungu ili ipate kuponywa, ndivyo inavyohitaji neno la Mungu ili ipate kuumbika tena upya. Ndio maana nasema hivi, inawezekana mwili wako umekuwa ukikuuma usiku, inawezekana vichomi usiku, inawezekana upate usingizi, inawezekana hata sasa hivi unajisikia vibaya, lakini nasema hivi, mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanyika, katika neno vyote si chache vichache. Ijasemwa katika neno vichache vilifanyika, katika neno vyote vilifanyika. Nini?
Uchumi ulio njema, afya iliyo bora, nini, hata afya iliyo dorora inapata kuumbika tena upya. Ukiniona hivi, hii ni katika neno la Mungu, hii ni katika msaada wa neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi kwa jina la Yesu. Neno la Mungu na likae ndani yako kwa wingi kwa jina la Yesu. Usomapo neno la Mungu, mwalimu wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu na akufundishe na kukufafanulia neno kwa jina la Yesu. Hebu tuende sasa. Tuko kwenye Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Bila shaka anza ili mtu mmoja twende mpaka tuliishia mstari wa ngapi? Bila shaka twende. Anza tu mstari wa kwanza. Kuna mtu ambaye ni mgeni hapa ambayo hajui Yohana. Yohana sura ya 3 inazo ujumbe tatu. Kwa nini ujumbe tatu? Inazo kwa lugha nyepesi hadithi tatu. John chapter 3, the book of the Gospel of John, chapter 3, it has got three different stories. And these three different stories, if you read John chapter 3 without differentiating the three messages, the three subtopics, you without taking that chapter as if the three people were talking differently, you cannot understand it. Nasema kuwa umeona Biblia imepiga watu chenga kwa sababu unaposoma sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 21 ni habari mpaka 20 ni habari ya Nikodemo anamwendea Yesu. Ni maongezi kati ya Yesu na Nikodemo. Unapoenda kwenye mstari wa 21 mpaka 31 unakuta ya kuwa ni habari ya Yohana Mbatizaji na Yesu. Unapokwenda kwenye mstari ule wa 32 mpaka 34 unakuta ya kuwa ni habari ya aliyeshuka kutoka juu mbinguni. Lakini bwana, zipo hadithi tatu hapa na ileta kwa lugha nyepesi kwa yule aliyefanyika kuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema ya kuwa usipokuwa kama watoto wadogo, ufalme wa Mungu huwezi kuwa kwenyu. Ufalme ni katika neno. Ndio maana neno ni Mungu na Mungu ni neno. Neno isipokaa ndani yako, Mungu akae ndani yako. Neno inapokaa ndani yako, Mungu anakaa ndani yako. Mungu anapokaa ndani yako, ni nani anayekuweza? Hata kama COVID angepiga hodi ya kuwa hodi humu, angejibiwa ya kuwa humu huwezi kuingia. Lakini kwako akipiga hodi, huwa kuna roho inamwambia karibu. Nini? Hayupo Mungu, yupo miungu ya baba zako. Sema kila miungu ya ukoo wa baba na ukoo wa mama yaliyefanya makazi ndani yangu, na wanakaribisha roho zote chafu. Kuanzia leo mwili wangu iwe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wakiwakilishwa na Roho Mtakatifu wakae ndani yangu. Anayekuja kutaka kuingia lazima abishe, maana mimi ni hekalu. Hekalu inakuwa na mlango. Lango la hekalu na lifungwe na malaika asimame na upanga wa moto wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya majini, majoka, mizimu, ufalme wa giza utakayepiga hodi hata kwenye dirisha ambayo ni masikio yangu, ambayo ni pua na macho, ambayo ni mdomo, na hakika yake mlango ambayo ni mawazo yangu, pasiwepo na yote. Maana kuanzia sasa hata hodi, hata kama ni virusi vya korona, hata kama ni magonjwa kama ukimwi, hata kama ni magonjwa yote, hawataruhusiwa kuingia. Na waliyekuwa wanakaribisha wabaya na roho zote chafu, na waondoe kwa jina la Bwana. Kama tuseme amen. Napata picha kuwa eti Mtakatifu ambayo ni mwombezi wetu anayetuika kupitia vinywa vyetu. Roho Mtakatifu mwombezi wetu hapa duniani katika miili yetu, lakini Yesu Kristo ni mwombezi wetu kule mbinguni, ameketi mkono wa Mungu Baba wa kiume akituombea pale, akifanya upatanisho, lakini anayetuombea duniani ni Roho Mtakatifu. Pata picha kuwa katika maombi imechorwa eti wewe ni nyumba na mlango, una madirisha. Je, dirisha imevunjika?
Je, wamebomoa dirisha? Je, dirisha zako zinayo nondo? Je, uliweka grili namna gani? Je, uliweka mlango ambao ukaweka na grili? Je, kuna nyufa kwenye nyumba yako? Je, nyumba yako inayo kuta ambao ni wokovu? Na kuacha na tafakari hiyo, nenda katafakari. Na mimi nasema hivi, inawezekana shida ni nyumba. Sasa kuna wakati mwingine ulishawapangisha watu, uliamua usikae kwenye nyumba yako ukawapangisha watu. Nyumba yako ni mwili wako, ukawapangisha wakina babu, wakina shangazi ambao walishakufa, wakina mzimu, wakina wale sijui aliyekuwa wa mashetani wapita njia majini, uliwakaribisha, wamejaa ndani. Sema kama kuna kila mpangaji
Kuna kila mpangaji
aliyetoka katika ufalme wa giza na kufanya makazi ndani yangu, ninampa notisi ya siku moja, na siku hiyo ni leo, aanze kufungasha virago vyake.
aliyotoka katika kufanya makazi siku moja, siku hiyo gasha kila mpangaji aliyeingia.
Kila mpangaji aliyeingia bila ridhaa yangu, aliyeingizwa na shetani na ufalme wake, inawezekana kwa ridhaa yako nilitafuta wapangaji, nilipokwenda kwa msoma nyota, niliyekwenda kwa darweshi, niliyekwenda kwa shehe, akapiga mambo ya uganga wake wa mtabu, akaniandikia matalasimu na makombe, na nikakaribisha majini waliyetoka kule kule. Enyi wapangaji, mmepewa notisi, maana wapangaji wapya, Roho Mtakatifu wanatakiwa kuingia kwenye vyumba vyote vilivyopo ndani yangu, na ninaweka malaika na upanga wa moto atalinda milango, mwingine alinde madirisha. Madirisha yote yawe chini ya ulinzi. Wanayepenyaga kwenye dirisha wanapolala wakamatwe na kupigwa kwa jina la Yesu. Wanayepenya kwenye mlango waachie, na mengine ngome imara kuanzia leo inayolindwa na wanajeshi kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Na mtu anasema amen. Hey. Nasikia kama najaa, nataka nipae juu. Kama wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, imagine a building. A building has a window. It has doors. Maybe you don't have one door. You have so many doors. Maybe you don't have just a few windows. You have so many windows. Inawezekana hauna madirisha machache, una madirisha mengi. Inawezekana mawazo ni dirisha, inawezekana kazi ni dirisha, inawezekana rafiki ni dirisha, inawezekana kuna milango, inawezekana ukoo wa baba, inawezekana ukoo wa mama, inawezekana mawazo yako, inawezekana macho yako. Kuna mwingine macho yake akimuona tayari kaona tayari mlango huo. Nasema hivi, huu ni wakati wa Bwana. Ndio maana kila siku Mungu anashusha mafunuo mapya katika maombi. Nguvu yetu ni katika Bwana, kwenda mbele za Bwana na kufunga maeneo hayo yote. Kumbe unaweza kawa wewe ni hekalu yenye milango mitano. Wewe umeweka mlinzi katika mlango wa mbele, umeweka mlinzi katika dirisha, lakini umeona ya kuwa aha, tunayo nini? Ufahamu wetu, tunayo hisia, tunayo macho, tunayo masikio, tunayo kinywa, tunayo mpaka ngozi yako, tunayo maeneo mengi ambayo hakika yake panao upenyo. Ninafunga kila upenyo kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Nafunga kila upenyo kwenye mwili wa kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Nafunga milango yote na madirisha yote, funguo zote nampa Roho Mtakatifu. Anayetaka kuingia lazima apate kibali kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Nitakapokwenda kulala, mtoto wa mtu, nasema Baba, nashukuru jina lako ewe Roho Mtakatifu, maana upo ndani yangu, mimi kama jengo, mimi kama hekalu, mimi kama hekalu lako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, chukua jukumu la kufunga mlango. Haijifungi wenyewe, madirisha hajifungi wenyewe. Ewe Roho Mtakatifu, kafunge madirisha yote ninapoingia kulala, kafunge milango yote ninapoingia kulala, na hakika yake Roho Mtakatifu uwe mlinzi, hakuna atakayeingia. Uwe na funguo kama Mungu Baba alivyofunga safina, naye akaondoka na funguo, naye Nuhu akabaki kule na watoto wake, na Za watoto wake na mke wake na wanyama wote. Nuhu hakutoka. Nuhu hakuna upenyo uliyeingia. Kuanzia leo nami nakufanya uwe safina, naye Bwana afunge milango, aondoke na funguo, anayekuja asiweze kuingia. Kama Kambizi alipotaka kuingia kwenye safina, akaambia kwa Kambizi, mlango umefungwa na mimi sina funguo. Mungu afunge mlango, ampe Roho Mtakatifu funguo kwa jina la Yesu. Usikilize. Shetani ameboresha mashambulizi. Shetani si yule unayemwona. Shetani hana mapembe tena. Shetani ni very smart na handsome. Shetani ni beautiful kama wewe ni kaka. Dada, shetani ni handsome. Usidhani kama utamuona na mapembe na mkia. Shetani kavaa vizuri, kaulamba. Tena si nilivyolamba kwenye kiuno, anaulamba kwenye kifua huku. Sisemi ya kuwa analamba kwenye kifua wote wa shetani, usinielewe vibaya, lakini anapandisha juu kidogo, maana ili suruali ishike tumbo lako, lazima umechoma nyama, lazima umekula vizuri. Umeona sasa, yeye afungi suruali yake kwenye kiuno, anafunga juu ili uone handsome, ili muone ya kuwa waleti imejaza kwenye mfuko, lakini ndio yule yule shetani. Unasubiri umuone kachakaa, ana mapembe, ni mweusi, ni mweupe kuliko wewe kwa jinsi ulivyo mweupe. Nasema hivi, Bwana afunge milango yote kama alivyofunga safina kwa jina la Yesu. Bwana afunge milango yote ya hekalu lake leo kama wewe, na madirisha yote alifunga mpaka dirisha ya safina, alifunga kata mlango ya safina, na hakika yake hakuna kilichoingia wala kutoka mpaka aliporudi baada ya siku 150 na kuanza kufanya maji yaanze kupungua katika jina la Yesu. Hebu twende.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Umeona? Kumbuka ya kuwa Nikodemo ni Myahudi. Wayahudi ni watu ambao walikuwa wanajiamini. Umejua ukiwa Mwisraeli unajiamini kabisa ya kuwa wewe Mungu ni wa kweli, ufalme wa Mungu ni wa kweli. Nikodemo anapomwendea Yesu, anamwendea Yesu akijua huyo ametoka kwa Mungu, lakini akiamini ya kuwa na yeye na Wayahudi wenzake ni wa nini? Wa Mungu. Lakini Nikodemo alikuwa ni nani? Nikodemo alikuwa ni Farisayo. Nilisema Farisayo, kwa Farisayo ama Farisayo ilikuwa ni moja kati ya makundi yaliyekuwa yapo katika kutetea ama kupigana kwa ajili ya kupatikana uhuru katika taifa la Israeli. Ni vyama vilivyokuwepo, Mafarisayo, Masadukayo, unapata Zeloti, unapata ile kundi la makuhani, unapata kundi la wanasheria ama marabi. Wote hao mpaka Maherodia wote, yale yote yalikuwa ni makundi. Lakini kumbuke ya kuwa kundi iliyekuwa upinzani, moja kati ya makundi aliyekuwa ni pinzani kwa Yesu na Yohana ilikuwa ni kundi la Mafarisayo. Usidhani walikuwa watu mchezo. Mtu kama Paulo, unamkumbuka Paulo, alikuwa Farisayo, mwana wa Farisayo. Unakumbuka mambo mabaya aliyefanya Paulo. So usidhani kama Nikodemo hakuwa na uwezo wa kufanya mabaya. Alikuwa na uwezo wa kufanya mabaya, lakini Nikodemo alipoona matendo aliyetenda Yesu, matendo ya mtu ambaye ana Mungu na matendo ya mtu aliye na shetani, ukiwa makini utajua. Ukiwa makini utajua. Lakini matendo ya Yesu yalimuonyesha Nikodemo ya kuwa Yesu alikuwa na Mungu. Umeona, anasema kuwa hakuna anayeweza kufanya matendo haya makubwa, ishara hizi, kama Mungu hayuko pamoja naye. Ina maana matendo aliyetenda Yesu, Yohana amejaribu kuandika mambo muhimu ambayo vitabu vingine vya Injili vilivyoandikwa awali havikuandika. So Yohana anapomaliza kitabu chake anasema kuwa na mambo mengine mengi sijaandika ambayo ningeandika hata dunia ingefanya nini? Ingejaa. Umeona sasa? Ina maana Yohana Aliandika kudhihirisha matendo makuu aliyetenda Yesu. Sasa matendo aliyetenda Yesu yalimdhihirishia Nikodemo ya kuwa Mungu alikuwa na Yesu. Matendo makuu yatakayotokea agizo kuu na kwako yadhihirishie watu wengine ya kuwa Mungu yuko pamoja nasi kwa jina la Yesu. Matendo makuu Mungu atakayefanya katika maisha yako na familia yako na kazi yako na nyumba yako na ukoo wako, iwadhihirishie wanaukoo na dunia yote ya kuwa Mungu yu pamoja nanyi kwa jina la Yesu. Aha, kumbe matendo ya Mungu, neno la Mungu, njia za Mungu ndani yangu imetosha kumdhihirishia Yoshua ya kuwa Mungu yuko pamoja nami. Umeona ya kuwa si matendo ya kitoto aliyefanya Bwana Yesu. Pata picha ya kuwa Yesu Kristo alitembea katika uwepo wa Mungu wa hali ya juu. Kwa sababu gani? Nilipoanza pale nisema hivi, kitabu cha Yohana inayo mambo kama matatu ambayo inaonyesha. Jambo la kwanza, inaonyesha ya kuwa Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, na kuwa mwana wa Mungu ina maana kitabu cha Yohana imeonyesha mahusiano kati ya Mungu na mwana. Umeona sasa? Ndio maana Yesu anasema hivi kwenye kitabu hicho, aliyemwona Mungu ameniona mimi. Anasema kuwa anayesikia neno langu na kulitii ndiye anayefanya nini? Anayependwa na Baba yangu, na anayependwa na Baba yangu, bila anayenipenda neno langu ndiye anayependa mimi, naye atapendwa na Baba yangu. Hii inaonyesha mahusiano kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini pia kumbuka ya kuwa inaonyesha mahusiano kati ya mkombozi Yesu Kristo na wanafunzi wake. Ukianza sura ya 13 kitabu cha Yohana, ukienda mpaka sura ya 17, Yesu pamoja na wanafunzi wake, umeona katika maeneo tofauti na yale ambayo yameandikwa na vitabu vingine vya Injili ambayo ni Mathayo, Marko na Luka. Lakini pata picha kwa inaonyesha mahusiano kati ya mkombozi mwana sasa na wanafunzi wake. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, kitabu cha Yohana kweli imebeba mambo mazito ambayo inahusu ufalme wa Mungu, Yesu kama mwana wa Mungu, lakini akiwa ni udhihirisho wa nini? Wa huo ufalme katika neno aliuleta ufalme. Ndio maana Yohana anasema hivi, tubuni mkabatizwe, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu ni katika wokovu. Sasa wanatubu na kubatizwa toba, ina maana ubatizo wa Yohana ilikuwa ni kwa ajili ya toba na utakaso, maandalizi. Yani aliwaandaa wajue ya kuwa wana dhambi, ili sasa wokovu inapokuja sasa wawe tayari kwa ajili ya wokovu. Umeona sasa, nami nakuandaa ili Yesu anapokuja kwa ajili ya unyakuo, anapokuja mara ya pili, kama alivyoandaliwa njia na Yohana, akaja mara ya kwanza katika kuleta wokovu, akuja kuangamiza, lakini anakuja sasa kwa ajili ya unyakuo. Nami nakuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili, uishi maisha matakatifu ndani ya neno, ndani ya ufalme wa Mungu, ili atakapokuja uende ukamlaki katika watakaye kwenda kumlaki kwa jina la Yesu. Unaona, Yesu anarudi mara ya ngapi? Anakuja mara ya pili. Anarudi mara ya kwanza, lakini anakuja mara ya ngapi? Mara ya pili. Hii inatoa nafasi kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya tatu na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Umeona, mara ya kwanza alikuja, lakini sasa kurudi kwake ambao ni ujio wake mara ya pili ni kurudi kwake mara ya kwanza. Alafu ujio wake wa tatu utakuwa ni kurudi kwake mara ya ngapi? Ya pili. Lakini wacha nikwambie, ukisoma Biblia, Wayahudi na wahubiri wengine hawatambui ujio wa Yesu wa pili ambaye anakuja kama bwana harusi. Ujio wa Yesu, maana ujio wa Yesu wa kwanza, kitabu cha Yohana anasema hivi, mwana wa Adam hakuja kufanya nini? Kwa Mungu hakumtuma mwanaye ili aje aangamize dunia, bali afanye nini? Aokoe. Lakini kumbuka, hii haina maana Yesu atakapokuja mara ya tatu hataleta hukumu. Hii haina maana ya kuwa Yesu atakapokuja mara ya tatu hata tawala na kukaa katika kiti cha enzi na kupitisha hukumu. Ina maana ujio wa Yesu mara ya kwanza haikuwa kwa ajili ya kuangamiza. Ndio maana kwa sasa hivi tumejengwa katika ujio wa Yesu mara ya kwanza, ambao ni tumetumwa kama wajumbe wa Agano Jipya.
Kristo akikaa ndani yetu, ili tuwahubirie watu habari njema ya ufalme wa Mungu, watu watoke katika dhambi. Lakini tukiishi maisha matakatifu, tukiongozwa na neno ambao ni ufalme katika neno inayekaa ndani yetu, inatuandaa ili Yesu anapokuja mara ya pili sasa, atakapokaa pale juu ya mawingu, tupate kuvaa mwili usioonekana tukiwa hai. Lakini katika waliyelala katika Bwana ama katika neno ama katika Kristo, wao watafufuka, na kwa pamoja tukienda kumlaki Kristo. Yesu atakuja mara ya pili. Yesu akienda mara ya pili na sisi kwenye harusi yake, miaka 7 tutakuwa kwenye harusi, miaka 7 itakuwa dhiki kuu. Mwisho mwaka wa 7, mwisho wa dhiki kuu. Kristo haji tena kama bwana harusi sasa, anakuja kama mfalme wa wafalme. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19, na watakatifu wake sasa tunatoka kuwa mabibi harusi, wanakuwa watakatifu wanayekwenda kutawala pamoja na Kristo. Haleluya! Umeona sasa, usipojua ramani hiyo huwezi kujua unajiandaje. Sasa Nikodemo anamwendea Yesu, lakini anamwendea usiku. Lengo la Nikodemo ilikuwa ni nini? Nikodemo alikuwa na kitu cha siri. Si wote waliopo nje kule hawana vitu vya visiokuwa ya kawaida. Kuna watu kule walevi ambao wanasubiri saa yao ili waende wakamtumikie Mungu. Hata mimi nilikuwa mbaya, hata mimi nilikuwa ni mlevi, lakini leo hii aliyekuwa mbaya anakaa mbele ya Bwana, anaongoza wengi kutenda nini? Kutenda mema. Ongoza wengi kutenda mema kwa jina la Yesu. Ongoza dunia kutenda mema kwa damu ya Yesu. Wanaongoza wengi kutenda mema watafanya nini? Watapokea nini? Watang'aa milele. Kuna wakati mwingine utafuta kung'aa. Ongoza watu wengi kutenda mema. Ongoza watoto wako kutenda mema. Ongoza ndugu zako kutenda mema. Ongoza watu wote, hata wateja wako kutenda mema. Utang'aa milele kwa jina la Yesu. Pokea kung'aa milele kwa damu ya Yesu. Pokea kung'aa milele kwa afya yako na uchumi wako na mwili wako kwa jina la Yesu. Uweze kung'aa milele pasipo kukaa katika utakatifu. Nitakuonyesha kwenye sura ya 3 ya kuwa Yesu anasema hivi, ya kuwa nuru ilivyokuja, watu waliamua kutokuchagua nuru, wakachagua giza, na walio gizani hawataki kutoka nuruni, maana magiza yao itafanya nini? Itaonekana. Ndio maana walio nuruni wanajitokeza katika nuru, ili nuru yako yao izidi kuonekana. Nuru yako ionekane kwa jina la Yesu. Nuru yako izidi kung'aa na kuonekana kwa jina la Yesu. Nikodemo, Farisayo, anayemwendea Yesu aliona matendo makuu, lakini Mungu atupe Roho Mtakatifu ya kuweza kupambanua na kujua ya kuwa matendo makuu yanayofanyika katika mtu huyu, awe ni mchungaji bishop, awe ni nabii, ni kweli ni kwa sababu Mungu yuko pamoja naye, si eti kwa sababu shetani yuko pamoja naye. Mungu afungue macho yako ya kuona mtu ambao shetani yuko pamoja naye na miujiza yake, na mtu ambaye Mungu yuko pamoja naye na miujiza yake. Nini? Ishara zilizotoka mkononi mwa Yesu zilionyesha watu ya kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Yesu anasemaje? Unaposoma katika Yohana 7:38 anasema ya kuwa mwana yuna baba, baba yuna mwana. Maana mwana hawezi kutenda jambo ambayo hajaona baba akitenda. Mwana hawezi kuongea neno ambayo hajasikia baba akiongea, lakini anawaambia kuwa na wao pia wanene yale waliyesikia baba yao. Tunene tunayesikia Yesu akinena, tufanye yale tuliyoona Yesu anafanya. Maana mambo aliyeanza kuyatenda na kuyafundisha bila shaka nasi ametuachia. Nawe kama mjumbe wa Agano Jipya, mbona sura yako ionekane kama mjumbe wa Agano Jipya? Mbona sura yako inaonekana kama mjumbe wa ufalme wa giza? Mbona sura yako inaonekana kama mjumbe wa ufalme wa ukoo wa baba yako? Ninakutoa kwenye ujumbe, mjumbe wa kuwa ufalme wa giza na kurudisha katika mjumbe wa Agano Jipya kwa jina la Yesu. Nikodemo. Neno Nikodemo, neno la Kiebrania yenye maana watu Ni ushindi. The people is victor. The people is victor. Maana yake watu ni ushindi. So umepata picha. Nikodemo, maana jina lake ni watu ni ushindi. Watu ni ushindi. Umeona sasa? Maana jina la Nikodemo iliashiria kitu. Maana jina lako linaashiria nini? Umeona sasa ya kuwa Nikodemo jina lake, serikali nguvu yake ni katika kusanya kutoka kwa watu. Watu wakifanya kilimo, bila shaka chakula kinakuwepo. Watu wakifanya kazi kwa bidii, ndio maana anayefanya kazi anakwenda kujenga nini? Nchi. Usipofanya kazi wewe ujengi nchi. Unafanya nini? Unabomoa nchi. Maana utakula pasipo kulima, utakula pasipo kufanya kazi. Ndio maana wanayefanya kazi wanajenga nchi, wasiofanya kazi wanabomoa nchi. Uwe mjengaji wa nchi kwa jina la Yesu. Mungu akuinue uwe mjengaji wa taifa letu kwa jina la Yesu. Usiwe mbomoaji wa nchi kwa jina la Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, jina lake iliashiria ya kuwa ilitakiwa watu waingie katika ufalme wa Mungu ili watu wawe ni nini? Watu wawe ni ushindi. Lazima wawepo watu. Pasipo watu hapana ushindi. Ndio maana Kristo amekuwa ushindi kwa sababu alimtafutia Mungu aliyepotea na kuwaleta kwao. Je, maana ya jina lako? Hebu twende. Hiyo nimeweka kiporo maana ya jina lako. Si unajua jina lako? Hebu nione anayesema najua maana ya jina langu. Bila shaka jina lako, wewe unajua jina lako. Hilo jina lako ambalo sasa hivi umejipachika. Lakini jina lako ya asili, jina lako kweli kweli, jina lako lililoitwa ya kwanza na wazazi wako. Mbona jina la Yakobo inatumika hata baada ya kuitwa ya Israeli? Nisikilize. Jina la Yakobo libakia kuwa Yakobo. Ndio maana enyi wana wa Yakobo msikilizeni nani? Anayesema ni Israeli, lakini anayesikilizwa ni nani? Jina la baraka ya Yakobo ilikuwa ni Israeli, lakini Israeli ilikuwa ni jina la Yakobo, jina lake ilibakia Yakobo, lakini jina la baraka. Ndio maana katika majina yote ipo jina la baraka, lakini kuna wewe unasema wewe unaitwa sijui Perpetua, lakini wewe ukienda kwa kijijini mbona wakuita na hilo jina? Mbona wakuita na jina lako ile waliyekupaka? Unaitika. Sasa kale imekuwaje imepita, mbona unakaa usikatae? Mbona usikatae? Ah, umejua mimi sasa hivi naitwa Glory. Glory. Lakini ukienda kijijini wanakuita Mkunguta. Sasa unajua maana yake? Maana yake inawezekana mzimu ule mkali ambao ilikuwa inatishia watu, sasa ukapewa jina lake. Na wewe mwenyewe hujali. Ndio maana ipo jina la baraka. Jina la baraka ni jina la kuwa mwana wa Mungu, jina jipya ambayo ni kuwa Kristo mdogo. Haleluya. Hebu twende. Mchungaji, umejua umeanza kunichokoza mimi, acha kabisa jina langu nalijua mwenyewe.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Nisikilize sasa kwa umakini. Watakatifu wa Bwana, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho inawakilisha nini? Umeona, Yesu anaongea lugha ya mfano na Nikodemo anapomwambia lazima mtu azaliwe na kwa maji na kwa Roho. Yesu alikuwa anaongea mfano. Je, kuzaliwa kwa maji ilikuwa na maana gani? Kuzaliwa kwa maji ilikuwa ni ubatizo wa Yohana. Kuzaliwa kwa Roho ilikuwa ni ubatizo wa Yesu, ambayo Yohana anawaambia. Je, Yohana anawaambia katika Mathayo 3:6. Hebu soma Mathayo 3:6. Unaona, sikia anachowaambia Yohana. Yohana anawaambia, alafu uone. Hebu anza tu mstari wa kwanza ili uone. Yohana anawaambia ya kuwa hakika yake yeye anawabatiza kwa maji, lakini yupo mwingine anayekuja nyuma yake ambaye ni mkuu kuliko yeye. Ina maana kumbe aliyezaliwa kiroho ni mkuu. Kuzaliwa kiroho maana yake kukombolewa, maana yake kuzaliwa yani kutoka juu. Ndio maana Kristo alizaliwa kutoka juu. Ndio maana kwa uweza wa Roho Mtakatifu Bikira Maria akapata ujauzito, maana kilichozaliwa kiliitwa mtakatifu mwana wa Mungu. Lakini maana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kilichozaliwa kwa Roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kama tutakavyoona katika hiyo sura ya 3 kitabu cha Yohana. Hebu tuende kwenye sasa tuone hii kuzaliwa kwa maji, kuzaliwa kwa maji ambao ni ubatizo wa Yohana. Tuone ya kuwa Yohana alisema lengo la ubatizo wake. Lengo la ubatizo wa Yohana ilikuwa ni tubuni, mfanye nini? Mkabatizwe. Unatubu kwa kutambua dhambi zako. Yohana alikuwa na andao Waisraeli kwanza kabla mataifa, ya kuwa wawe tayari kwa wokovu inayekuja inayoletwa na Yesu, kwa sababu walikuwa na dhambi. Ingawa walijua hawana dhambi, walijua ni wana wa ufalme, walijua ni wana wa Ibrahimu. Ndio maana naambia kuwa msijivune nyinyi ni eti wana wa Ibrahimu, maana Mungu anaweza kuinua watoto kwa ajili ya Ibrahimu kupitia nini? Kupitia mawe. Anapinga uwana wao katika ufalme, anawaambia wajiandae kwa ajili ya kutafuta uraia wao kwa upya katika ufalme wa Mungu. Nasema najiandaa kutafuta uraia wangu katika ufalme wa Mungu, maana inawezekana nimekuwa na uhakika wa kuwa raia wa mbinguni, lakini kama Wayahudi walivyojua ya kuwa kuzaliwa kuwa ni mzao wa Ibrahimu ilitosha kuwafanya kuwa wana wa Mungu, lakini haikutosha. Ilibidi watambue dhambi zao, naye watubu, wakikaa mkao wa yule ambaye angekuja aliyekuwa mkuu kuliko Yohana, naye angewabatiza, naye angefanya wazaliwe kutoka juu mbinguni. Nami nizaliwe kutoka juu mbinguni, nizaliwe kiroho, nizaliwe niwe kiumbe kipya, maana kilichozaliwa kiroho ni roho, na ushinda ulimwengu. Niwe na mamlaka ya kushinda ulimwengu kwa jina la Yesu. Kumbe utashinda dunia kama ukizaliwa mara ya pili, kama ukizaliwa mara ya pili. Sasa hebu tumuone Yohana, ubatizo wa Yohana. Maana anambia kuwa usipozaliwa mara pili, anaambia asistajabike na kushangaa ya kuwa amemwambia kuwa mtu lazima azaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Yohana anawadhihirishia Wayahudi ya kuwa wanayo dhambi wasipotubu na kujiandaa ili waingie tena kwa upya katika vigezo vya ufalme wa Mungu uliyeletwa. Ndio maana na sisi mwezi wa sita tunatakiwa tufanye nini? Tutafute kuthibitisha uraia wetu katika ufalme wa Mungu. Vinginevyo unaona, unajiona kama Wayahudi ya kuwa mimi ni mwana wa agizo kuu, mimi nimeokoka. Wokovu wako sio tiketi ya kuwa wewe raia wa mbinguni. Mbona bado ukiomba usiku wanakuja wanafungua dirisha wanaingia? Mbona wanakuja wanafungua mlango wanaingia? Mchungaji, nimeomba, nimesikia na maombi yako. Ninapoingia kwenye usingizi hivi wameshafika. Wanafikaje? Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu kama jengo inayo madirisha. Je, una madirisha mangapi ambayo yamevunjika? Una madirisha mangapi ambayo hayakuwekwa grili ya chuma? Una milango mingapi ambayo hakuwekwa grili ya chuma? Unajuaje kama wanapitia mlango na madirisha? Wewe ni hekalu. Nenda ukafunge madirisha kupitia Roho Mtakatifu na milango yote wasipenye tena kwa jina la Yesu. Nenda ukafungue kila upenyo na hakika yake wasipenye kwa jina la Yesu.
Mimi ni hekalu na kwenda kuamrisha malaika na Roho Mtakatifu afunge. Kuna hekalu inakuwa na madirisha, inakuwa na milango. Sio unashangaa, Bishop, nimeomba lakini usiku wamepenya, wamekuja. Hekalu inawezekana dirisha haijafungwa. Ulisema madirisha yafungwe, uliamrisha milango yafungwe. Mimi kadri siku zinavyokwenda ndivyo hawataniweza tena. Twende sasa Mathayo sura ya 3.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umeona, walitakiwa watubu kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ulikaribiaje wakati utawala wa Mungu ulikuwa kwao kwenye Agano la Kale? Ina maana ule ufalme ambao ni utawala wa Mungu kwao ulishaondoka. So walihitaji waitafute sasa. Wafanye nini? Yesu anasema ya kuwa tangu enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ulitakiwa Wayahudi watafute jinsi ya kuiteka, jinsi ya kuingia katika huo ufalme, si kama walivyoamini, si kama unavyoamini ya kuwa umeokoka. Inawezekana umeokoka, lakini je, umeingia katika ufalme wa Mungu? Je, umezaliwa mara ya pili? Je, umebatizwa ubatizo wa maji mengi? Je, maana ubatizo wa maji mengi ni kivuli na picha cha nini? Kama mwana-kondoo aliyechinjwa siku ya Pasaka alikuwa ni kivuli cha Yesu kuja kufa siku ya Pasaka, na muda ule aliyechinjwa mwana-kondoo wa Pasaka, ndivyo ubatizo wa maji mengi inawakilisha kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Ndio maana unavyoulizwa ya kuwa ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, maana yake ninakuua pamoja na Yesu Kristo. Unasema amina, amina, maana yake iwe hivyo. Alafu sasa maana unakuwa umekufa katika ile dhambi, umeikana pale pale unapokubatiza, alafu unazikwa pamoja na Kristo Yesu, unazamishwa ndani ya maji, unapoamka, ina maana umefufuka pamoja na Kristo. Nani ananipata? Seme haleluya, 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 haleluya. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Biblia ni lugha ya mapicha, picha, lugha ya mifano. The Bible is full of symbolic language. When you don't understand the symbolic part of it, how can you understand the word of God? It is a drawn picture, but in the written form. You have to see those pictures through the eyes of your heart, without opening the eyes of your heart and seeing the drawings, the pictures in the written form, you cannot understand the Bible. That is what is messing up with the people. They think that you can read the word I'm reading. You are reading the newspaper and understand it. You cannot, because it is a drawn picture that in the written form. Sema hallelujah. Nasema ya kuwa wengine udhani ya kuwa utasoma Biblia kama unavyosoma gazeti. Hapana. Gazeti picha imechorwa na maandishi yameandikwa, lakini Biblia haijachorwa picha, lakini picha imechorwa kwenye maandiko yaliyoandikwa. So lazima ufungue macho ya moyo wako ili upate kuona michoro hiyo, picha hiyo. Ndio maana Musa hakuwepo wakati Mungu anaumba, lakini nani alimwonyesha Musa, aliyemwambia Musa habari ya uumbaji? Musa kama nabii alipelekwa katika maono, anaona matukio, anaona matukio na kusikia sauti. Sasa anaichora hiyo picha kwenye alichokiona na kusikia, kuona na kusikia, anaandika sasa. Ndio maana ukisoma habari za uumbaji Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 31, unaweza ukadhani ya kuwa Musa aliketi pembeni mwa Mungu Baba anapofanya uumbaji, lakini dunia mpaka inaumbwa mpaka Musa ilikuwa ni karne ya maelfu mengi. Nini? Mungu afungue macho ya moyo wako uone picha iliyochorwa katika maandiko kwa jina la Yesu. Uone mifano yote na hadithi hizo zote na kuzielewa kwa jina la Yesu. Hebu twende.
anayejulikana kama Yohana Mbatizaji kule nyikani. Wapi? Kule karibu na mto Yordani, naye akabatiza. Kumbusha kwa nini alitoa kitabu cha Mathayo imenukuu sana unabii uliyetajwa na manabii, kwa sababu manabii walikuwa ni Wayahudi. So Wayahudi walishasoma habari ya hizo nukuu katika magombo, ndio maana aliwakumbusha yale waliyesoma katika magombo, kama gombo la Isaya. Anawaambia kuwa na eti huyo ndio aliyenenwa na nabii Isaya ya kuwa ni sauti ya mtu afanyaye nini? Aliyaye nyikani. Hebu endelea.
Nyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huko akiziungama dhambi zao.
Umeona, si eti Yohana pale kwenye batizo aliwaendea Yerusalemu, Uyahudini na kando kando ya mto Yordani. Umeona, Yohana kumbe aliwaendea. Ndio maana lazima tuwaendee. Ndio maana Yesu aliwaendea. Kuna wengine tusipowaendea kupitia neno, kupitia hayo matukio haya yanayoonekana duniani, hawawezi kutupata wao. Yohana akawaendea Yerusalemu. Kumbuka ya kuwa Yohana alikuwa mwana wa Zakaria. Zakaria alikuwa ni mume, mama yake Yohana Mbatizaji alikuwa ni Elizabeth. Yohana na Elizabeth walikuwa ni umbali wa Aruni. Ina maana baba yake Yohana alikuwa ni kuhani. Kuhani yupi? Kuhani ambayo alikuwa akifukiza uvumba kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba ama madhabahu ya dhahabu iliyokuwepo katika mahali patakatifu, na hatimaye malaika akajitokeza mkono wa kulia na kutangaza habari za kuzaliwa Yohana. Ina maana Yohana kumbe alitakiwa kuwa ni kuhani. Kumbe Yohana alikuwa ni kuhani ambao Mungu alimwandaa pasipo mawana mabaya ya Yerusalemu, ili kule kule abakie kuwa mtakatifu nyikani, aje ampake Yesu mafuta ya kuwa kuhani, aje amwambukize Yesu ukuhani. Yohana kumbe alikuwa ni mbatizaji, lakini kiasili alikuwa ni wa umbali wa nani? Wa umbali wa nani? Wa Haruni. Kwani mama yake Yohana hakuwa na mahusiano na Maria? Nenda kamtembelee nani? Ndugu yako nani? Elizabeth alikuwa nani kwake? Maria. So Mariamu alikuwa wa kabila la Yuda, lakini upande wa mama yake alikuwa wa kabila la Lawi, wa nani? Wa Haruni. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kuwa na ukuhani, pia Kristo alikuwa na ufalme. Umeona ya kuwa kwa sababu alikuwa na wa Mungu Baba katika ahadi katika Yuda, lakini Mariamu maana alikuwa ni uzao wa mwanamke. Ndio maana katika Mariamu Kristo anapata ukuhani, maana kama alikuwa na mahusiano na Elizabeth na Zakaria walikuwa ni waumbali wa nani? Wa Haruni, ambao wazawa wote wa Haruni walifanyika kuwa ni makuhani wakuu. Nisikie haleluya! Hebu twende.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliwaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja?
Umeona sasa, hasira inayekuja ilikuwa na maana gani? Hasira inayekuja ilikuwa ni hukumu ya Bwana kwa sababu ya wale ambao wangekuja kukataa nini? Ufalme wa Mungu ambao ulikuwa inaletwa na Kristo. Umeona sasa, anawaambia kuwa nyinyi aliyewaaminisha kuwa nyinyi ni wana wa ufalme na hamuhitaji kuingia katika ufalme na hamuhitaji kujitakaza na kuacha mabaya ili mkwepe hukumu ya Mungu mwishoni. Umeona, kabla ya Mafarisayo na wengine kuja wengi katika ubatizo, Yohana alikwenda Yerusalemu, Yohana alikwenda Yudea, Yohana alikwenda pembeni mpaka kando kando ya mto Yordani. Nini? Kabla hawajaja wengi katika Injili, lazima tuendee. Ndio maana Yesu akasema, nendeni mkawafanye kuwa wanafunzi wangu.
mkibatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyofanya nini, niliyewaamrisha. So watakatifu wa Bwana, Yohana anaanza kupambana na Wayahudi na kuwatoa. Ina maana ubatizo kumbe inatutoa kwenye dhana ya kuwa ya koo zetu, ya kuwa wa ukoo wa baba, ya kuwa wa ukoo wa mama, ya kuwa wa ufalme wa giza, jinsi ambayo Wayahudi walikuwa kwenye ufalme wa giza baada ya kukataa ufalme wa Mungu na ukatolewa kwao, ndipo na sisi tulikuwa katika ufalme wa giza. Lakini tunapozaliwa na maji, tunapobatizwa batizo wa maji mengi, tunatolewa katika mtazamo wa kuwa katika ufalme wa giza, tunaletwa katika mtazamo ya kuanza kuandaa sasa kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa ajili ya Yesu Kristo kukaa ndani yetu, kwa ajili ya kufanyika kuwa wajumbe wa agano jipya. Nione wale wanayetaka kufanyika kuwa ni wajumbe wa agano jipya wakisema haleluya. Hata kama ulikuwa umejua umefanyika, lakini je, ulikuwa unayajua hayo? Huwezi ukajua ama ukashuhudia yale ambayo hujaona. Hayo unayoona kupitia masikio yako sasa hivi, unayesikia kutoka kwa Roho Mtakatifu madhabahuni, ndio utakayeenda kushuhudia. Yesu Kristo anasema hivi, tunashuhudia yale tuliyoona na tuliyaona mnayakataa. Ina maana aliyeona mbinguni, ndio maana hakuna aliyetoka mbinguni ama aliyekwenda mbinguni, bali aliyetoka. Ndio maana aliyetoka mbinguni ilibidi aje awe ni ushuhuda wa mambo aliyeona na kuacha mbinguni, Yesu Kristo, ili sasa tuyakubali. Lakini anamwambia nani? Anamwambia Nikodemo, kama nawaambia ya duniani na kuambia habari ya kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, huwezi kuelewa. Je, nitakavyokuambia habari za Roho, habari ya mbinguni utaelewa? So ndio maana tunafundishwa kwanza. Yesu anaanza kutufundisha kwa kutuambia mambo ya kawaida. Ndio maana mpanzi tunaijua, tutamjua, lakini anakuja kuiunganisha sasa tafsiri yake na mambo ya mbinguni. Ndio maana Biblia inaeleza mambo kupitia mambo ya ulimwengu wa kawaida, alafu hatimaye inakuja kutufunganishia na mambo ya mbinguni. Yesu anasema, nimekuambieni yanayohusu dunia ya kidunia, mmeshindwa. Je, ninavyokwenda kuambia mbinguni mtayaweza? So waliposhindwa, Yesu akawa anafundisha sasa kwa mambo ya kawaida ya dunia, mifano ya kawaida, lakini akija kuyafuatisha na nini? Na mambo ya mbinguni. Mimi ninaomba naishia hapo kwa sababu ya muda, lakini tukuishia katika Mathayo sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 4, lakini tutaendelea kwa sababu tumeanza kuona kuzaliwa kwa maji. Kuzaliwa kwa maji, ndio tumjue Yohana alikuwa nani, alitabiriwa wapi. Tusipomjua Yohana hatuwezi kujua ubatizo wa Yohana ambao ni maji mengi, ambayo ni picha na kivuli cha sisi kuunganika na Kristo kwa kifo chake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake, ambayo ni tunapoambiwa ya kuwa uko tayari nikubatize? Ndiyo, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Unaposema amen, maana yake unakana kuzaliwa mara ya kwanza, unakana, unakufa katika dhambi za ukoo, unakufa katika dhambi za asili. Hatimaye unapokufa umekufa pamoja na Kristo. Lakini katika mfano, unapozamishwa ndani ya maji, umekufa, unazikwa pamoja na Kristo. Unapofufuka, unapotoka ndani ya maji, unapoibuka, ina maana unafufuka pamoja na Kristo. Hiki ni kitendo ambacho ni muhimu sana, inayezika utu wa tutashuka mto wa Yordani ibada ya Hainoni karibu na nini? Salimu. Tutatumbukiza watu kule, nisikie haleluya. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Bwana? Tusipoelewa ubatizo, when you don't understand baptism, and you cannot understand the baptism without understanding who performed it, John. John is the one who started baptizing people. There are so many people saying that before the baptism of John, there was baptism. There wasn't baptism, but there was a cleansing, or a ritual cleansing of the Jews.
Nasema kwa watu wengine nasema hivi ya kuwa palikuwepo na ubatizo kabla ya Yohana, eti ubatizo huo ilikuwa ni kubatizwa watu. Wacha nikuambie, ile ilikuwa ni utakaso wa maji ya farakana ambayo ilikuwa ni desturi na utamaduni ya Wayahudi. Ubatizo unaanzia kwa nani? Kwa Yohana, maana ile maji ya farakana ilikuwa inanyunyizwa kichwani. Ndio maana watu wengine wanabatizwa ubatizo wa maji machache, lakini kule katika eneo la Hainoni karibu na Salimu palikuwepo na maji nini? Maji tele. Nani mwingine mwenye swali ama neno? Kabla sijamshukuru Bwana, tumeomba katafakari. Nenda ukaangalia kwa wewe ni jumba, wewe ni mjengo, lakini je, mlango uko wapi? Inawezekana mlango ni kucha. Inawezekana mlango ni kucha zako zilikatwaga zikaondoka. Inawezekana mlango ni chale uliyechanjwa. Inawezekana mlango ni nyungu iliyopigwa kule kwa mganga ulikokwenda. Haikupigwa kwa ajili ya corona. Sasa mganga alipiga nyungu kwa ajili ya nini? Inawezekana hiyo ndio mlango. Katafakari milango yote. Wewe ni hekalu, lakini hekalu sina milango, sina madirisha. Saa ingine wametoboa mtobo fulani katika ukuta, ndio wanapenya nao. Saa ingine panya walishatoboka juu ya dari kule nini, kwenye ceiling board ya nini ya hekalu ambayo ni wewe. Patakuwa patamu, watatafuta na tochi pa kuingilia, lakini hawapati. Nani mwenye neno? Kabla sijaomba, kadri tunavyozidi kwenda watapata tabu sana, watapata tabu, watapata tabu, wakae mkao wa kupata tabu sana. Watapata tabu kweli kweli. Nani mwenye swali? Kristo alipomaliza kufundisha aliuliza maswali, aliuliza watu waulize maswali. Hayo utayasikiliza tena, yatakuwepo, lakini katafakari. Kwa nini jioni ya leo Mungu amekuleta hapa? Umejua kuna wakati mwingine kumbe watu tulibatizwa pasipo kujua maana ya ubatizo. Huwezi kuongelea habari ya ubatizo pasipo kujua Yohana, muunganiko wa Yohana na Yesu Kristo. Yohana alikuwepo tangu Agano la Kale. Yohana ndio Eliya. Inakuwaje Eliya anataka kuoa na Yezebeli? Yezebeli anasema, yani kesho muda kama huu mwambieni Eliya kuwa nisipoondoa kichwa chake miungu na nifanyie hivi. Alikimbia kukimbia. Ilikuwaje mwanamke ndiye amekuja kutafuta kichwa cha nani? Cha Yohana, alafu ikakatwa. Halo? Yameunganika, jaunganika. Kumbe ilitakiwa yule Yezebeli akate kichwa cha Eliya. Eliya kaikimbia. Ilikuja kukatwa, mbona takuunganishia utaona. Bila shaka hata sisi tunahitaji kunywa kikombe kila alichokinywa Bwana, lakini si kimwili kama unavyofikia ati ukatwe shingo usulubishwe. Hapana, kwa kuzikwa kwetu ambayo ni katika mchoro ama ramani yake, katika picha yake. Ndiyo maana mambo ya duniani Yesu ameuliza Nikodemo kuwa nawafundisha duniani hamuelewi, mbinguni. So baada ya kufundisha kwa mfano na akikuja kuunganisha na mambo ya dunia. Ndio maana mpanzi, mbegu iliwakilisha nini? Ufalme wa Mungu unafananishwa na mwanamke aliyechukua nini? Chachu, akakanda katika pishi la nini? La unga. Umeona, akawa anaunganisha sasa ili watu waelewe. Ndio maana Biblia imebeba mambo ya ulimwengu wa kawaida, lakini yakiunganishwa na mambo ya mbinguni, maji na roho. Batizo, kuzaliwa kwa maji na roho. Nani mwenye swali? Mimi namshukuru Mungu Baba, nasema asante kwa ajili ya yote uliyotufunulia na yote Baba Roho Mtakatifu aliyeomba katika vinywa vyetu tunapoondoka hapa Baba. Baba, yote tuliyopokea yadhihirike katika mambo ya kawaida. Mabaya yote yalitoka, milango yote ikifungwa. Baba, nasi tuiteke Baba wa rehema uraia wa ufalme wako kama tangu Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wako utekwa na wenye nguvu. Baba, tunatukuza jina lako kwa ajili ya yote uliyotufunulia. Na kutoka hapa Toke na uwepo wako uletamalaki katika eneo hili, ifunike wote na Baba, naagiza Baba, Roho Mtakatifu afunge milango yote na madirisha yote katika ndoto, katika Baba usingizi, katika maisha ya ulimwengu wako, katika siku ya leo iliyoanza jua liko 15, na katika jina la Mungu na mtu akaseme amen.
Amen.
Sema asante Yesu.